لما أصبح الحسين عليه السلام يوم Ashura وصلى بأصحابه صلاة الصبح، قام خطيبا فيهم حمد الله وأثنى عليه ثم قال: الإمام الحسين asubuhi ya leo ya siku ya 10 ya Muharram, baada ya kuswali swala ya asubuhi na masahaba wake, alisimama akatoa khutba, akamsifu Mwenyezi Mungu, alafu akasema, hakika Mwenyezi Mungu amewapeni idhni ya kuwapigeni nyinyi na kunipiga mimi katika siku hii ya leo, basi lazimianeni na subira na kupigana. Alafu Imam akawapanga safu mbili, alafu imamu akawapanga safu kwa ajili ya vita. Wakanu 82 farisa, na walikuwa ni watu walioko juu ya farasi 82 pamoja na walioko na miguu. Katika safu ya al-Imamu al-Husain yenye watu 82 akamweka upande wake wa kuume Zuhairu ibn al-Qain, na akamweka upande wake wa kushoto Habibu bin Madhahir. Akabakia yeye mwenyewe alayhi salam pamoja na watu wa nyumbani kwake katikati, na akampa bendera yake ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, kwa sababu alikuwa anaamini ya kwamba anastahiki kubeba bendera. Upande wa maadui ulikuwa na watu 30,000, watu 30,000, ukiongozwa ni Umar bin Saad. Upande wa kuume Umar bin Saad akamuweka Amr bin al-Hajjaj az-Zubaidi, na upande wa kushoto akamuweka Shimr bin Dhiljawshan al-Amiri, na upande wa watu wa farasi akamuweka Azrat bin Qais al-Ahmasi, na upande wa watu wa miguu akamuweka Shibth bin Rub'i, na bendera akampa aliyekuwa mtumwa wake Dhuwaid. Jeshi la Umar bin Saad likawa linaizunguka nyumba ya Husaini, mahema ya Hussein. Wakaona moto unawaka katika mahema yanayoizunguka nyumba. Shimru bin Dhiljawshan akaita kwa sauti ya nguvu akisema, ewe Hussein, umefanya haraka kwenda motoni kabla ya siku ya Kiyama. Akasema al-Imamu al-Husaini, nani huyo anayesema maneno hayo? Kana kwamba ni Shimru bin Dhiljawshan. Akaambiwa ndiyo, huyo ni Shimru bin Dhiljawshan. Akasema al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ewe mtoto wa mchunga mbuzi, wewe ndio unastahiki kuingia katika moto wa Jahannam. Muslim ibn Ausaja akataka kumrushia mshare, Al-Imamu al-Husaini akamzuia, akamwambia kwamba nachukia kuwa mimi wa mwanzo nilianza vita. Dua ya Al-Imamu al-Husaini. Al-Imamu al-Husaini alayhi salam, wakati alipoliangalia gurupu La maadui lilivyokuwa kubwa, watu 30,000, alinyanyua mikono yake mbinguni kwa dua akisema, Allahumma anta thiqati fi kulli karb, ewe Mola wangu wa haki, wewe ndiyo tegemeo langu katika kila matatizo. Wa rajai fi kulli shidda, na ndiyo tarajio langu wakati wa shida. Wa anta li fi kulli amrin nazala bi thiqatan wa'ida, na wewe Mungu kwangu mimi kila jambo ambalo limenikumba limenishukia, tegemeo langu ni wewe na wala si pengine popote. Ewe Mungu wangu, ni matatizo mangapi yanayomkumba mwanadamu, moyo ukashindwa kuvumilia, akakosa mbinu za kufanya, akatelekezwa na marafiki na maadui wakamcheka. Mungu na kushtakia balaa lililonikumba, Mungu na kushtakia mtihani ulionifika, kwa sababu Mungu ninakupenda na sina mwingine, na wewe ndio unaondoa matatizo. Fa anta waliyu kulli ni'ma wa muntaha kulli raghba, wewe Mungu ndiye mtawala wa kila neema na ndiyo mwisho wa kila upendo. Khutba ya kwanza ya al-Imam al-Husayn. Baada ya hapo al-Imam al-Husayn akaita farasi wake, akampanda, akalingana na akaita kwa sauti ya juu akisema, enyi watu, hebu sikilizeni maneno yangu na wala msinifanyie haraka mpaka niwaonyeni nyinyi kwenye lile ambalo ni haki yenu mimi kuwaeleza, na ili niweze kuwa na udhuru kwenu nyinyi kwa nini nimekuja kupambana na nyinyi. Mtakapokubali udhuru wangu na mkasadikisha maneno yangu na mkanipa nafsi zenu, nitakuwa mimi sina njia ya kupambana na nyinyi kama mtanielewa, na kama hamkukubali maneno yangu, basi nitakuwa vile vile sina udhuru wowote, hamna udhuru kwangu nyinyi, na hapo mtakuwa na haki ya kuweza kupambana na mimi. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtawala wangu ambaye ameteremsha kitabu na yeye ndiye mwenye kuwasimamia watu wema. Falamma sami'na an-nisa'u hadha min, wanawake waliposikia haya kutoka kwa al-Imam al-Husayn walilia, wartafa'at aswatuhun, sauti zao zikanyanyuka. Al-Imam al-Husayn akamtuma Abul Fadl al-Abbas na mwanawe Ali al-Akbar, akawaambia wanyamazishe wasilie, fala umri la yakthura bukauhunna, watalia sana, watalia sana. Waliponyamaza, Al-Imam al-Husayn akamsifu Mungu, akamuhimidi Mungu na akamswalia Muhammad pamoja na malaika zake, pamoja na malaika na mitume, na akazungumza sifa nyingi zinazomuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakukuwa na mzungumzaji aliyezungumza kwa ufasaha kabla yake yeye wala baada yake yeye, ufasaha wa hali ya juu. Alafu Husaini akasema, ibadallah, enyi waja wa Mungu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu minad dunya ala hadhar, na tahadharini na hii dunia, kwa sababu dunia lau ingebakia kwa mtu yoyote au ingekuwa inasalia, basi ingebakia kwa mitume, wana haki zaidi ya kubakia kuliko mtu mwingine yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiumba dunia iwe na mwisho, ameumba watu waweze kufa, dunia haitoendelea milele. Kwa hivyo na neema zake vile vile zinamalizika, na furaha zake haziendelei, na nyumba zilizoko duniani zitabakia hazikaliki, na nyumba zilizokuwa zinakaliwa zitabakia kuwa magofu. Fa inna khaira zadi taqwa, bora ya zawadi ni uchamungu. Mcheni Mwenyezi Mungu, huenda mkafaulu. Ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha ta'ala khalaqa ad-dunya faja'alaha dara fana'in wa zawal. Mungu ameiumba dunia akaifanya ni nyumba ya kumalizika, akaifanya ni nyumba ya mabadiliko kwa watu wake kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nyingine. Basi mwenye kuhadalika na muovu ni yule anayeona dunia kwamba ndiyo mahala pa daima na ndiyo mahala pa kutegemea. Enyi watu, hakika nyinyi zahaftum ila dhurriyatihi wa itratihi, nyinyi mmeanza kupambana na watoto wa mtume na kizazi cha mtume, mnataka kuwaua, mnataka kuwashinda, mnataka kuwapiga. Mmefuata mwenendo wa shetani, mmefuata taratibu za shetani, akawasahaulisheni kumtaja Mwenyezi Mungu mkubwa. Kuhasirika ni kwenu kwa lile ambalo mnalitaka. Ayuha nnas insibuni man ana thumma rji'u ila anfusikum wa'atibuha wandhuru hal yahillu lakum qatli wa intihaku hurmati. Enyi watu, ebu ninasibisheni ni nani mimi, alafu rudini kwenye nafsi zenu, mzilaumu na muangalie, je, ni halali kwenu nyinyi kunipiga mimi na kuniua mimi na kuvunja heshima yangu? Alastu bna binti nabiyikum, kwani hivi mimi si ni mtoto wa kiume wa binti ya mtume wenu, na mtoto wa kiume wa wasii wenu, na mtoto wa ami ya mtume, na mtoto wa mtu wa kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu wa kwanza mwenye kumsadikisha mtume wake kwa kile alichokuja nacho? Hivi Hamza bwana wa mashahidi si ni ami wa baba yangu? Hivi Jaafaru Tayyar si ni ami yangu? Hivi hamkutambua nyinyi maneno ya mtume kuniambia mimi na kwa ndugu yangu, hadhani sayyida shababi ahli aljanna, kwamba mabwana hawa wawili ni vijana wa mabwana wa peponi? Kama mtanisadikisha haya ninayoyasema na ni haki, na wallahi sijawahi kuzungumza urongo katika maisha yangu, kwa sababu najua kutoka siku nimejua uongo Mungu haupendi. Kama hamniamini, fa inna fikum man in sa'altumuhu an dhalika akhbarakum, mnao watu masahaba wa mtume mkiwauliza watawaelezeni. Muulizeni Jabir bin Abdullah al-Ansari, muulizeni Aba Sa'id al-Khudri, muulizeni Sahl bin Sa'd as-Sa'idi, muulizeni Zaid bin Arqam, muulizeni Anas bin Malik, watawapeni habari kwamba wao waliyasikia maneno haya kutoka kwenye kinywa cha mtume na kwa ndugu yangu al-Imamu al-Hasan. Hivi haya yote hayawazuieni kumwaga damu yangu? Shimru bin Dhiljawshan akamjibu kumwambia Imamu Hussein, wewe hujui unachokitamka, unamwabudu Mungu kwa maslahi. Habib ibn Mudhahir na yeye akamjibu, na yakaendelea majibishano kati ya masahaba wa Imamu Hussein na Shimr bin Dhiljawshan. Karamatun wa hidayah, karama iliyotokea pamoja na muongozo. Watu wakawa jeshi linasonga kuelekea kwenye mapambano na al-Imamu al-Hussein. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Abdallah ibn Hauza at-Tamimi, akapiga kelele akasema, afikum Hussein, je, mko na Hussein huko? Mara ya tatu wakawa kimya. Mara ya tatu masahaba wa al-Imamu al-Hussein wakasema, ndiyo, huyu ni Hussein bin Ali, unataka nini kutoka kwake? Akasema, ewe Hussein, nakupa habari za furaha kwamba ukifa unakwenda motoni. Al-Imamu al-Hussein akasema, umezungumza urongo, bali mimi nikifa leo napokelewa na Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe, mwenye huruma.
Mwenyezi Mungu mwenye kukubali maombi ya watu, wewe ni nani? Akasema, mimi naitwa Ibnu Hauza. Imamu Hussein akanyanyua mikono yake miwili mpaka weupe wa makwapa yake ukaonekana, akamuomba Mungu akasema, Allahumma hizhu ila nnar, Mungu naomba umfedheheshe peponi, umfedheheshe motoni, umuingize motoni. Akakasirika Ibnu Hauza, alikuwa amepanda farasi, farasi yule akazuiliwa mahala, kamba yake kazuiliwa mahala, akaanguka kwenye andaki la moto lililokuwa linazunguka mahema ya al-Imamu al-Husayn. Al-Imamu al-Husayn akamshukuru Mungu ya kwamba amekubaliwa dua yake pale pale alipoiomba. Masruq ibn Wa'il al-Hadrami anasema, nilikuwa watu wa mstari wa mwanzo ambao walikuwa wametangulia kumpiga al-Imam al-Husayn, huenda nikapata kichwa cha al-Imam al-Husayn, kwa hivyo nikafaidika au nikapata nafasi mbele za Ibn Ziyadi, nikapata zawadi ya kutosha. Nilipoona kitendo cha Ibn Hauza kuanguka ndani ya andaki la moto, anasema nikajua ya kwamba watu wa nyumba hii ya Muhammad wana heshima hasa, wana heshima maalumu na daraja maalumu. Nikaacha wataraktu nnas, nikawaacha watu na nikasema la uqatiluhum fa akuna fi nnar, sintowapigeni nyinyi nisije nikawa ni katika watu wa motoni. Khutba ya Zuhair ibn al-Qain. Alitoka Zuhair ibn al-Qain akiwa juu ya farasi mwenye mkia mnene, ametoa silaha, akasema maneno yafuatayo: enyi watu wa Kufa, na watahadharisheni na adhabu ya Mungu. Ni haki kwa Muislamu kumnasihi Muislamu mwenzake, na sisi mpaka sasa bado ni ndugu, tuko katika dini moja, muda wa kuwa bado hatujapigana, na kati yetu na kati yenu kuna upanga. Lakini tutakapounyanyua upanga na tukapigana na tukapambana, basi undugu utakuwa umekatika kati yetu, na nyinyi na sisi tutakuwa ni umma tofauti. Enyi watu, Mwenyezi Mungu ametupa mtihani sisi na nyinyi kwa hawa watoto wa Mtume Hussein na familia yake, ili Mungu aangalie, je, sisi tutafanya nini? Tutaienzi familia ya Mtume au tutaipiga familia ya Mtume? Je, tutaiangalia familia ya Mtume au tutaiangalia familia ya Yazidi na Ubaidillah ibn Ziyad? Na kama mtaiangalia familia ya Yazid na Ubaidillah ibn Ziyad, hamtopata chochote isipokuwa utawala mbaya, na utawala huo utawaadhibuni, utawakateni mikono na utawasulubisheni na utawakateni miguu. Wakasema, la nabraha hatta naqtul sahibak. Wakamjibu Zuhair ibn al-Qain wakimwambia kwamba sisi hapa hatuondoki mpaka tuhakikishe huyo jamaa yako anayeitwa Hussein tunampiga, tunamuua au tunampeleka kwa Ubaidillahi ibn Ziyad au kwa Yazid. Khutba ya Burair. Akaomba ruhusa kumwomba al-Imamu al-Husayn Burair bin Khudair azungumze na maadui na hili jeshi kubwa kabla ya kuanza mapambano. Al-Imamu al-Husayn akawapa idhni, na alikuwa ni shekhe, ni mtu mzima, ni tabi'i, ni mtu aliyeona masahaba, ni mtu aliyekamatana na ibada, na alikuwa ni msomi wa Qur'an. Alikuwa ni katika mashekhe wasomi wa Qur'an katika msikiti wa Kufa, na ni muheshimiwa katika kabila la Al-Hamadaniyin. Akasimama karibu nao akasema, ya ma'shara nnas, inna Allaha ba'atha Muhammadan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Enyi watu, hakika Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad Ni mwenye kutoa habari za furaha na ni mwenye kuhofisha na ni mwenye kuwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu na ni taa yenye kung'ara. Haya ni maji ya Furati ambayo hazuiliwi nguruwe wala aina yoyote ya mnyama wala watu wa kawaida, lakini nyinyi mmemzuilia mtoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume. Je, haya ndiyo malipo mnayomlipa Mtume Muhammad? Wakasema, ewe Burair, umezidisha maneno, funga mdomo wako. Tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, Hoseni atakuwa na kiu na atakufa na kiu yake, na wala hatutompa maji kamwe. Wengine wakamwambia Burair, hatuelewi unachokizungumza. Burairi akasema, alhamdulillahi alladhi zadani fikum basira, namshukuru Mungu ambaye amenipa upeo zaidi na kujua zaidi kwa sababu ya maneno yenu. Khutba ya pili ya Alimamu Lhusein. Alimamu Lhusein akapanda farasi wake, akachukua msahafu, akaufunua, akauweka juu ya kichwa, akasimama mbele za wanajeshi, akasema, enyi watu, inna baini wa bainakum kitab Allah wa sunnata jaddi rasulillah, hakika mbele yangu na mbele yenu hapa nina kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya babu yangu mtume wa Mungu. Alafu akawaambia mimi ni nani, akawaeleza ni mtoto wa nani, baba yake ni nani, mama yake ni nani. Alafu akawaambia hapa nilipo upanga niliokamata ni upanga wa Mtume Muhammad, na hii ngao niliyokuwa nayo ni ngao niliyoirithi kwa babu yangu Mtume Muhammad, na hichi kilemba nilichokivaa ni kilemba cha Mtume Muhammad. Wakamwambia ni kweli yote unayoyasema, yote unayoyasema ni kweli, lakini tunachokuambia sisi lazima wende ukampe mkono wa utii Yazid na Ubaidillah bin Ziyad. Al-Imamu Hussein alayhi salam akasema, kuangamia ni kwenu enyi watu msiotambua, enyi watumwa wa umma, enyi watu mtakaoishi kwenye magurupu gurupu, enyi watu mlioibadilisha kalima na Qur'an, enyi watu ambao shetani anaongea kati yenu. Na hakika Ubaidillah bin Ziyad pamoja na Yazid wao hawataki chochote isipokuwa kati ya vitu viwili, kati ya fedheha na kati ya udhalili. Wa haihata minna dhilla, na hata siku moja siwezi kukubali kuwa dhalili. Mwenyezi Mungu analikataa hilo na mtume wake na waumini na nyoyo za watu zilizokuwa nyenyekevu na nafsi zilizokuwa tahara ambazo haziogopi kifo, zinamwogopa Mungu tu peke yake. Ala wa inni zahifun bih, ala wa inni zahifun bihadhihi al-usra ala qillati al-adad wa khudhlani an-nasir. Ehe, hakika mimi nitaendelea kuelekea kwenye mapambano nikiwa na familia hii ndogo, nikiwa na watu wachache, nikiwa na watu wachache wa kunisaidia, nikiwa nimetelekezwa kukosa watu wa kunisaidia. Akaimba mashairi ya Farwa ibn Musaik al-Muradi yanayosema, kama mtatushinda basi hapo kale pia wako watu walioshindwa. Si aibu kushindwa katika mapambano, na vile vile si aibu unapopambana kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya akhira. Baada ya hapo, al-Imamu al-Hussein akanyanyua mikono yake akasema, Allahumma ahbisa anhum qatara as-sama, Mungu watu hawa wazuilie mvua. Wab'ath alaihim sinina kasiniyi Yusuf, wapelekee ukame kama ukame uliowapelekea watu wa Yusuf. Na wasalitie kiongozi katika kabila la Thaqif ambaye atawatesa, atawadhalilisha. Na wewe bwana wetu Tunakutegemea na kwako ndio tunarejea. Upotevu wa Umar bin Saad. Al-Imamu al-Husain akamuita Umar bin Saad, na alikuwa anachukia kuonana na Al-Imamu al-Husain, hapendi amjie. Akamwambia, ewe Umar, hivi unadhania ya kwamba wewe utaniua na baada ya kuniua mimi wewe utatawalishwa utawala wa Teheran au Rai na utawala wa Jurjan? Na apa kwa Mwenyezi Mungu hutofaidika na tawala hizo hata kidogo. Hii ni ahadi niliyoahidiwa, kwa hivyo fanya ambavyo wewe unataka, kwa sababu wewe hutofurahi baada yangu mimi milele hapa duniani wala kesho akhira. Na kana kwamba nakiona kichwa chako kimetundikwa juu ya kipo, kimetundikwa katika mti, watoto wanakichezea kama vile mpira, wanakichezea kama mdoli. Umar bin Saad akaondoa uso akiwa amekasirika, hakupenda kumsikiliza al-Imamu al-Husain. Taubatul Hur, toba ya huru. Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi aliposikia maneno ya al-Imam al-Husain na aliposikia istighathate Imam Hussein akitaka msaada, bwana huyu alimwelekea Umar bin Saad, kamanda wa jeshi la Yazid, akamwambia, amuqatilu anta hadha ar-rajul, hivi wewe kweli utamuua huyu mtu, utapigana naye? Umar bin Saad akasema, e wallah, tena vita vya haraka ambavyo nitakata kichwa na nitakata miguu, mikono yao haraka iwezekanavyo. Akamwambia, lakini mbona Hussein amewaambieni baadhi ya mambo kwamba yuko tayari aondoke kwenda kwenye nchi nyingine? Akasema, mambo hayo yote hayako mikononi mwangu, yako kwenye mikono ya kiongozi wangu Ubaidillah bin Ziyad. Akamwacha akasimama pamoja na watu, na alikuwa yuko kando kando ya bwana mmoja anaitwa Qurra ibn Qais. Akamwambia Qurra, je, Qurra, umemnywesha farasi wako leo? Akasema, la, bado sijamnywesha. Akasema, je, unataka kumnywesha maji? Akadhania Qurra ya kwamba anataka huyu hataki kumnywesha maji farasi, huyu anataka kuondoka kwenda kwenye uwanja wa mapambano, na anachukia, hapendi ashuhudie yatakayomkumba al-Imamu al-Husain. Akawa Hur anamsogelea kidogo kidogo al-Imam al-Husain. Bwana mmoja anaitwa Muhajir ibn Aus akamwambia, je, unataka kupambana, unataka kupigana? Akanyamaza, lakini akakumbwa ni uoga, akawa anatetemeka. Muhajir akashangazwa ni hii hali, akamwambia, lau kama nitaulizwa ni nani shujaa zaidi katika watu wa Kufa, sina shaka ya kwamba wewe ni shujaa kuliko mtu mwingine yoyote. Sasa kwa nini naona hili naloliona lako la woga na kutetemeka? Faqala al-Hurr, inni ukhayiru nafsi baina aljannati wan-nar, mimi hapa nilipo naikhiarisha nafsi yangu, je, nichague moto au nichague pepo? Wallahi la akhtaru ala aljannati shay'a walau uhriqt, wallahi mimi hapa nilipo sichagui pepo, hiki ninachochagua ni moto. Thumma daraba jawada nahwa al-Husain, akampiga farasi wake kuelekea upande wa Hussein, huku ameinamisha kichwa chake, huku ameinamisha kichwa chake, huku ameinamisha upanga wake, kwa kuona haya familia ya Mtume kwa yale aliyokuwa ameyafanya mwanzo. Akafika karibu na al-Imam al-Hussein, akawa anasema, Allahumma ilaika unibu fatuba alai, Mungu ninarudia kwako, Mungu ninatubia kwako, naomba unikubalie toba. Faqad ar'abtu quluba awliyaik, nimezitia wasiwasi, nimezitisha nyoyo za mawalii wako na watoto wa mtume wako. Ya Aba Abdillah, Inni taibun fahali min tauba, ewe Aba Abdillah, mimi natubia kwa Mungu, je, nakubaliwa toba yangu? Akasema Alimamu Alhusein, naam, ndiyo, Mwenyezi Mungu anakukubalia toba yako. Akafurahi kwa hilo na akawa na yakini ya kwamba kumbe atakapoondoka duniani ataingia peponi. Hur ibn Yazid Riyahi akapambana mpaka akapata shahada mbele za Alimamu Alhusein, na baada ya kupata shahada Alimamu Alhusein akamwambia, laqad asabta khairan wa ajra, umepata kheri na umepata malipo mazuri. Nasaha za Huru kwa watu wa Kufa. Hur kabla ya kufa kwake na kabla ya shahada yake alimtaka idhini Alimamu Alhusein awasemeshe jeshi la Yazid bin Muawiya. Akampa idhini, akalingana kwa sauti yake ya juu akawaambia, enyi watu wa Kufa, nyinyi mmemuita Alimamu Alhusein, lakini mkamtelekeza na mkamzuia kuelekea mahala popote katika dunia hii. Wa asbaha kal asiri fi aidikum, mmemfanya mtoto wa mtume ni kama vile teka kwenye mikono yenu, hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya chochote. Na vile vile mmemzuilia maji ya Furati, maji yaliyokuwa mengi na maji yaliyoko hapa, maji ambayo wanayanywa Mayahudi, wanayanywa Manasara, Majusi, na vile vile nguruwe na watu wa kawaida na mbwa wanayanywa. Na hii hapa familia ya mtume na watoto wa mtume wana kiu. Je, mtakwenda kumwambia nini Mtume Muhammadi siku ya Kiyama? Na muomba Mungu asiwanyweshe siku ya Kiyama kwa kupitia mkono wa mtume. Wakawa watu wa jeshi la Ubaidillah bin Ziyad wanamrushia mishare, akawa anarudi nyuma. Alhamlatul ula, mapambano ya kwanza. Akatangulia Umar bin Saad mbele za jeshi la al-Imam al-Husain, akachukua mshare akaurusha kwenye jeshi la Husaini, akasema, ishhadu li inda al-amir anni awwalu man rama, naomba mnishuhudilie mbele za amir ya kwamba mimi ndiyo mtu wa kwanza aliyerusha mshare. Akarusha mshare. Baada ya kurusha yeye, jeshi lake la watu 30,000 nalo likaanza kurusha mishare. Hakuna mtu yoyote katika jeshi la al-Imam al-Hussein ila alipatwa ni mshare au zaidi ya mshare mmoja katika mishare walioirusha. Al-Imam al-Hussein alayhi salam akawaambia masahaba wake, qumu rahimakumullah, nyanyukeni Mungu awarehemu, kwenda kwenye yale mauti ambayo hayana budi lazima tuyapate. Mishare hii ni wajumbe, ni ujumbe wa jamaa kwenu nyinyi. Masahaba wa al-Imam al-Hussein wakaanza kupambana kwa pamoja, wakapigana kwa gurupu kwa muda wa lisali moja mpaka vumbi linaondoka. Takriban watu wasiopungua 50 katika jeshi la al-Imam al-Husaini wameuawa. Akatoka Yasar Maula aliyekuwa mtumwa zamani wa Ziyad na Salim aliyekuwa mtumwa wa Ubaidillah bin Ziyad, wakataka kupambana. Habib na Burair hawakuwapa idhini. Habib na Burair wakataka kupambana na Burair na Habib, lakini al-Imamu al-Hussein hakuwapa ruhusa. Akasimama Abdullah bin Umair al-Kalbi kutoka Bani Alim, na jina lake ni Abu Wahab, na alikuwa ni mtu mmoja mrefu mwenye misuli yenye nguvu na mwenye kifua kipana, na alikuwa shujaa mkubwa. Akampa idhini, akapambana, akamuua. Akenda kwa al-Imamu al-Hussein huku wanaimba mashairi na huku wanafurahi. Mke wake Ummu Wahab bintu Abdullah ibn Namr ibn Qasid akachukua nguzo akaelekea kwenye jeshi la Yazid, huku anasema, nafsi yangu niko tayari kufa, Lakini Aba Abdillah al-Imamu al-Husaini na kizazi cha Mtume kibakie salama salmini. Akataka al-Imamu al-Husaini akataka kumrudisha kwenye hema, lakini hakubahatika. Akenda akapambana, akaweza kuwaua baadhi ya watu kwa nguzo yake, kwa fimbo yake aliyokuwa ameikamata. Akamwambia mumewe, sintokuacha ufe mpaka tufe pamoja sote tukiwa tunamtetea Abi Abdillah al-Husain. Mapambano ya pili ya watu wawili wawili na watu wanne wanne. Al-Imamu al-Husain alipoangalia gurupu kubwa ambalo limeuawa katika masahaba wake na wingi wa watu waliouawa, walianza kupambana watu wawili na wawili, watatu kwa watatu, wakati mwingine na wanne. Wakawa wanamtaka ruhusa al-Imam al-Husain katika kuhakikisha wanambakisha al-Imam al-Husain yuko hai na kuitetea familia ya Mtume na kuilinda familia ya Mtume. Akatoka Aljabiriyani, Jabiri wawili, na wao ni Saif ibn al-Harith ibn Surai' na Malik ibn Abd ibn Surai', na wao ni watoto wa ammi na ni ndugu wa mama mmoja. Wakawa wanalia. Husaini akawaambia, mnalizwa na nini? Mimi natarajia baada ya lisali moja mtakuwa nyinyi mnapokelewa ni hurul ain. Wakasema, ja'alana Allahu fidak ma ala anfusina nabki, sisi hatulii kwa ajili ya nafsi zetu, lakini tunalia kwa sababu yako wewe. Naraka qad uhita bika wala naqdiru an nanfa'ak, tunaona umezungukwa ni maadui na wala hatuwezi kukusaidia chochote. Fajazahum alhusainu khaira, Husaini akawashukuru. Wakapambana karibu na al-Imam al-Husain mpaka ndugu wote wawili wakauawa. Akaja bwana mmoja anaitwa Abdullah na Abdurrahman, watoto wawili wa Urwa al-Ghafariyani, wakasema ya kwamba watu wametutenga. Wakaanza kupambana mpaka wakauawa mbele za al-Imam al-Husain. Akatoka bwana mmoja anaitwa Amr ibn Khalid as-Saidawi na Saad ambaye alikuwa mtumwa wake zamani, na Jabir ibn al-Harith as-Salmani na Majma' bin Abdullah al-Aidhi, wakapambana pamoja na gurupu la watu wa Kufa mpaka wakaua gurupu kubwa, na wao wakauawa mbele za al-Imam al-Husain. Kuomba msaada na muongozo. Al-Imam al-Husain alipoangalia wengi wameuawa katika masahaba wake, alizikamata ndevu zake tukufu, akawa anasema maneno yafuatayo: ishtadda ghadabullahi ala alyahud idh ja'alu lahu walada, Mungu aliwakasirikia Mayahudi wakati walipomfanya idh ja'alu lahu walada, wakati walipomfanya Mungu ana mtoto. Na hasira za Mungu zikazidi kwa Manaswara walipomfanya kwamba Mungu ni watatu katika nafsi tatu takatifu, na zikazidi adhabu za Mungu kwa Majusi kwa sababu ya kuabudu kwao jua na mwezi kinyume na Mwenyezi Mungu, na zikazidi adhabu za watu ambao ittafaqat kalmatuhum ala qatl ibn binti nabiyihim, wamekubaliana wamuue mtoto wa binti ya mtume wao. Ama wallah la ujibuhum ila shay'in mimma yuridun, wallah siko tayari kuwakubalia kile ambacho wanakitaka, hata alqa Allah, mpaka nikutane na Mungu. Wa ana mukhadabun bidami, na mimi mwili wangu umetapakaa damu ya kuuawa katika ardhi ya Karbala. Alafu akapiga kelele, akanyanyua sauti yake Husaini, akawa anasema ama min mughithin yughithuna, hivi hakuna mtu anayeweza kutusaidia? Ama min dhabin yadhubu an harami rasulillah, hivi hakuna mtetezi anaweza kuitetea familia ya Mtume? Fabakati nisa, wanawake wakalia, wakathura surakhuhunna, sauti zao zikawa nyingi.
Watu wawili Ansariyani, Saad ibn al-Harith na ndugu yake Abul Hatuf, wakasikia maneno ya Hussein anataka msaada na kilio cha familia yake, na walikuwa wako pamoja na katika jeshi la Ibn Saad. Waliposikia maneno yale ya Hussein, wakaondoka kwenye jina la Umar bin Saad, wakaelekea kwenye jeshi la al-Imam al-Hussein. Upande wa kuume wa al-Imam al-Hussein ukaendelea kupambana. Upande wa kuume ambao ulikuwa na Muslim bin Ausaja akapambana na bwana mmoja anaitwa Amr ibn al-Hajjaj, wakapigana kwa muda wa lisali moja. Akapambana Muslim bin Ausaja akaweza kumuua adui yake, lakini wakamshambulia mpaka Muslim bin Ausaja akaanguka chini, akawa bado roho haijamtoka. Famasha ilaihi al-Husayn, al-Imamu al-Husayn akamjia akiwa yuko pamoja na Habib bin Madhahir, akamwambia al-Imam al-Husayn, Mwenyezi Mungu akurehemu ewe Muslim, minhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila, katika wao wako walio tayari kufa kifo cha shahidi na katika wao wako waliobakia na wala hawajabadilisha lolote. Akamsogelea Habib akasema, azza alayya masra'uka ya Muslim, kifo chako kimekuwa kizito kwangu mimi ewe Muslim, na kupa habari za kwenda peponi. Faqala bisautin dhaif, Muslim bin Ausaja akawa anajibu lakini kwa sauti dhaifu, hana nguvu ya kuzungumza, roho inataka imtoke. Akamwambia, basharaka Allahu bikhair, Mungu akupe habari za kheri. Kala Habib, law lam a'lam anni fil athar la ahbabtu an tusi ilayya bima ahammaka, lau sikudhania kwamba mimi muda sio mfupi nitaondoka duniani nitakufa, ningekuambia uniusie lolote. Akamwambia Muslim bin Ausaja, usika bihadha, na kuhusia huyu. Wa ashara ila al-Imam al-Husayn, na akamuishiria Imam Hussein na kuhusia huyu, antamuta duna, ufe ukiwa unamtetea yeye. Anasema nitafanya hivyo. Akasema Habib, nitafanya hilo na apa kwa Bwana wa Al-Kaaba. Wakati Muslim bin Ausaja anayasema hayo, fadat ruhuhu, roho yake ikamtoka. Wasahat jariyatu lahu, mfanyakazi wake, mtumishi wake akawa anasema, akawa analia, wa muslima, ewe muslimu wangu, ya sayyida, ewe bwana wangu, yabna Ausajata, ewe ibn Ausaja wangu. Watu wa ashabu al-Hajjaj, fatanada ashabu ibn al-Hajjaj katalna muslima, watu wa Ibn al-Hajjaj wakawa wanasema sisi tumemuua Muslim bin Ausaja. Akasema Shibth bin Rabi kuambia waliokuwa kando kando yake, Mungu awaadhibuni, hivi Muslim bin Ausaja anauawa alafu mnafurahi? Mtu huyu nilimuona akipigana jihadi kipindi cha mwanzo mbele za masahaba wa Mtume, na alikuwa na sharafu kubwa sana. Almaisara, upande wa kushoto wa al-Imam al-Hussein. Shimr bin Dhiljawshan akawa na gurupu katika masahaba wake, akaelekea upande wa kushoto wa al-Imam al-Hussein, wakapambana wafuasi wa al-Imam al-Hussein mpaka wakaweza kuwashinda, na katika mapambano hayo aliuawa Abdullah bin Umair al-Kalbi ambaye aliua watu wasiopungua 19. Wakapambana mpaka wakauawa wengi katika gurupu lao. Abu Thumama kupinduka kwa jua. Abu Thumama Saidi aliangalia jua akapata jua limekusha pinduka, akamwambia al-Imamu al-Hussein, nafsi yangu iko tayari kufa kwa ajili yako, naona kana kwamba wakati wa swala umekusha kubaliwa, umekusha ingia. Wakamjibu jeshi La Ubaidillah bin Ziyad ya kwamba swala yenu haiwezi kukubaliwa. Al-Imamu al-Husain akasema, kama haitokubaliwa kwa mtoto wa Mtume, je, ikubaliwe kwa nani? Husain akasema, napenda nikutane na Mwenyezi Mungu na nimekusha swali swala hii ya adhuhuri ambayo wakati wake umekusha ingia. Dhakarta swala ja'alaka Allahu minal musallin adh-dhakirin, umetaja swala, Mwenyezi Mungu akufanye wewe ni katika wenye kuswali, wenye kumtaja Mungu. Huu ndiyo mwanzo wa wakati wake. Habibu ibn Madhahir akasema, Habib bin Madhahir, umedai ya kwamba haikubaliwi swala kwa familia ya Mtume, lakini inakubaliwa kwa familia ya watu ambao ni sawa sawa na punda. Husain akamshambulia, akapambana na Habib, akapigwa na akaweza kuuawa, na kabla ya kuuawa jamaa zake wakaja wakamuondoa kwenye mikono ya Habibu ibn Madhahir. Al-Hurru Riyahi, Hurru Riyahi akatoka anaomba ruhusa kwa al-Imam al-Husaini alayhi salam ili ende akapambane. Akapambana, akapigana mpaka akaua gurupu kubwa katika gurupu la maadui. Wakati alipoanguka chini anataka kufa, anataka kukata roho, al-Imamu al-Husaini akenda akawa anampangusa damu huku anamwambia, anta al-hurru kama sammatka ummuki hurra, wewe ni huru kama mama yako alivyokuita huru hapa duniani na kesho akhira. Masahaba wake wakamuimbia mashahiri kuhusiana na ushujaa wake. Swala, akasimama al-Imamu al-Husaini alayhi salam kwa ajili ya sala. Aliposimama akatangulia Zuhair ibn al-Qain na Sa'id ibn Ubaidillah al-Hanafi, wa yuqal innahu salla wa asbah wa ashabahu furada, wakatangulia hao, akaswali al-Imam al-Husain. Waliotangulia mbele, bwana mmoja anaitwa Said, alipopata majeraha yakawa yamemshinda nguvu, mishare iliyokuwa inamjia na mkinga Imamu Husaini ili aweze kuswali, sakata ila al-ard, akaanguka chini ya ardhini, akawa anasema Allahumma al'anhum la'na Adin wa Thamud, Mungu walani watu hawa laana ya Adi na Thamud, na umfikishie mtume wako amani we juu yake ya kwamba nimepata majeraha kwa sababu ya kumtetea na kumsaidia mjukuu wake na mtoto wake. Hussein akamwangalia akimwambia aufaita, akamwangalia Hussein akamwambia, ewe mtoto wa mtume, je, nimetekeleza? Je, nimefanya haki? Hussein akamwambia, ndiyo, wewe utakuwa na mimi ndani ya pepo. Hapo bwana yule roho ikamtoka na akaiaga dunia. Walipouangalia mwili wake wakaupata ameingiwa ni mishare isiyopungua 13, acha baadhi ya majeraha mengine. Al-Imamu al-Husain alipomaliza kuswali akasimama kuwahutubia maswahaba wake, akawaambia, enyi watu watukufu, hii hapa pepo imekwisha funguliwa milango yake, mito yake mnaiona, matunda yake mnayaona. Huyu hapa namuona kwa macho yangu mtume pamoja na mashahidi wengine waliopita, waliouawa katika dini ya Mungu, wote wamekuja wanataka kuwapokea nyinyi na wanataka wawakaribisheni nyinyi. Kwa hivyo mnasemaje? Wakasema, sisi sote tupo kwa ajili ya kuitetea familia ya mtume, nafsi zetu ziko kwa ajili ya nafsi zako, nafsi yako, damu zetu ziko kwa ajili ya damu yako. Sisi hatuondoki hapa mpaka tufikie hatua ya mwisho. Abu Thumama akatoka bwana mmoja anaitwa Abu Thumama Saidi, akapambana mpaka akapata majeraha mengi akauawa. Akatoka Zuhair na Ibnu Madharib wakapambana mpaka wakawa wameanguka wanataka kufa. Fawaqafa al-Husain, Husaini akasimama, waqala la, akamwambia Zuhair, ewe Zuhair, Mwenyezi Mungu asikuweke mbali na mimi, na Mwenyezi Mungu amlaani yule aliyokuua na ambadilishe awe ni nguruwe na awe manyani. Akatoka Amru bin Qurta al-Ansari akasimama mbele ya Hussein, anamkingia maadui na mishare yote inayopigwa inaingia kwenye mwili wake na kwenye japa lake la uso. Husaini akawa hakuna lolote baya ambalo limemfikia. Mishare ile ilipokuwa imezidi na majeraha yako mengi, alimwangalia al-Imam al-Hussein akamwambia, ewe mtoto wa Mtume, je, nimetekeleza wajibu wangu? Akasema ndiyo, wewe utakuwa na mimi peponi, na msalimie Mtume Muhammad, mpe salamu na mwambie ya kwamba mimi niko njiani ninakuja. Bwana yule Amru ibn Qurdha al-Ansari akaanguka chini akafa pale pale. Bwana mmoja anayeitwa Nafi' ibn Hilal al-Jumali al-Mudhiji naye akapambana mbele za al-Imamu al-Hussein mpaka akauawa. Wadih na Aslam waliokuwa watumwa zamani wa Al-Harth wakapambana mbele za al-Imamu al-Hussein mpaka wakauawa, lakini kabla ya kufa Husaini aliwaendea wakakumbatiana naye, ambapo walikuwa bado hawajatokwa na roho, bado wako katika sakaratul maut. Wakati huo anamkumbatia Hussein akatabasamu na akajifakharisha kwa hilo, na akafa mbele za Hussein akiwa anatabasamu. Bwana mmoja anaitwa Burair ibn Khudair naye akapambana mpaka akauawa rahimahullah. Bwana mmoja anaitwa Handhala Ash-Shabami naye akapambana mpaka akauliwa mbele za al-Imamu al-Hussein. Imam Hussein baada ya kuuawa Handhala akamumpa hongera, akamwambia rahimakallah, Mungu akurehemu, watu hao waliokuua wanastahiki adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Akapambana Aabis ibn Shubaib Ashakiri mpaka hatua ya mwisho, naye akauawa mbele za Abi Abdillahi al-Husain. Akasimama bwana mmoja anayeitwa John ambaye alikuwa mtumwa zamani wa Abu Dharr al-Ghifari mbele za al-Imamu al-Husain, anamtaka idhini ili ende kwenye uwanja wa mapambano. Imamu akamwambia, ya John, wewe ulikuwa unaishi na sisi kwa sababu ya kutafuta maisha, wewe uko huru, nenda zako, wala huna haja ya kujiingiza kwenye mizozo hii. John huyu akaanguka, akawa anambusu miguu al-Imamu al-Husain, huku anamwambia, ewe bwana wangu, wakati wa raha na kula chakula na nyinyi, lakini wakati wa shida na matatizo ni watelekezeni. Mimi harufu yangu si nzuri, nasabu yangu si nzuri, rangi yangu ni mweusi, naomba uniombee ili nibadilike hayo yote, niwe na harufu nzuri, ili niingie peponi na niwe pamoja na nyinyi. La wallah la ufariqukum, sintowaacheni nyinyi watu wa Mtume mpaka damu yangu hii ichanganyikane pamoja na damu yenu. Al-Imamu al-Hussein akampa idhini John, akapambana akaua watu wasiopungua 25, lakini na yeye akauawa. Alipokuwa katika hali ya kutoka roho, Al-Imamu al-Hussein akasimama akawa anasema, anamwombea Mungu akisema, Allahumma bayyid wajha wa tayyib riha wahshuruhu ma'a Muhammadin, ewe Mola wangu wa haki, uso wake ufanye unang'ara, harufu yake ifanye kuwa nzuri, umfufue pamoja na Muhammad na umtambulishe kati yake na kati ya ali za Muhammad. Tarikhi inasema kaburi la John lilibadilika, ikawa kila ukipita kwenye kaburi lile linanukia harufu nzuri kama vile harufu ya miski. Anasul Kahili, alikuwa Anas ibn al-Harith ibn Nabih al-Kahili ni mtu mzima, ni katika masahaba wa Mtume, ni mtu alimuona Mtume na akasikiza hadithi za Mtume na akahudhuria vita vya Badri na vita vya Hunain. Akamtaka idhini al-Imamu al-Hussein aingie kwenye uwanja wa mapambano.
Akajifunga vizuri shuka lake, akajifunga vizuri kilemba chake, akajitengeneza vizuri ili aonekane bado ni kijana. Walamma nadhara ilaihi Al-Imamu Al-Husayn alipomwangalia sahaba huyu mtu mzima amejibadilisha mvi zake, ametengeneza kilemba kikubwa ili aonekane kijana. Al-Imamu Al-Husayn alipomuona alilia, akamwambia shakarallahu sa'ya, shakarallahu laka ya sheikh, Mungu akushukuru wewe shekhe. Fakutila, akapambana pamoja na utu uzima wake akaweza kuua watu 18 na baada ya hapo akauawa. Akapambana bwana mmoja anaitwa Amr ibn Junada, na yeye akapambana mbele za al-Imamu al-Husayn mpaka akaweza kuuawa. Akapambana bwana mmoja anaitwa Hajjaj ibn Masruq al-Ju'fi mpaka akauawa na damu yake mpaka kabla akatapakaa damu kwa sababu ya majeraha. Akarudi kwa al-Imamu al-Husayn huku anamwambia Husayn, al-yawma alqa jaddaka an-nabiyya thumma abaka dhannada aliyan dhaka alladhi na'rifuhu alwasiya. Leo hii wakati damu zimemtapakaa kwa sababu ya majeraha, anamwambia Husayn, siku hii ya leo nitakutana na babu yako Mtume, siku hii ya leo nitakutana na babu yako Ali, Ali ambaye ndiyo wasii wa Mtume. Al-Imamu al-Husayn akamwambia, wa ana alqahuma ala atharik, na mimi baada ya wewe kuondoka tu nitakuwa niko nyuma yako, tutakutana nao. Akatoka Siwar akapambana, Siwar bin Abi Humair akapambana mpaka akauawa. Akatoka Suwaid naye vile vile akapambana, majeraha yakamzidi na mwisho akauawa. Baada ya kuuawa masahaba wote wa al-Imam al-Husayn alayhi salam, hapo sasa walianza kutoka familia ya Mtume na Ahlul Bait kuingia kwenye uwanja wa mapambano. Na mtu wa kwanza aliyeingia kwenye uwanja wa mapambano alikuwa ni Aliyul Akbar, mtoto wa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Umri wake ulikuwa ni miaka 27. Umri wake ulikuwa ni miaka 27. Aliyul Akbar alipotoka kwenye uwanja wa mapambano, jeshi la Yazid likamwambia, wewe una amani, ondoka kwenye jeshi la Hussein kwa sababu sisi ni watu, ni ndugu zako, ni watu wako wa karibu. Akamwambia, akajibu ya kwamba haiwezekani hata siku moja kuiacha familia ya Mtume. Akatoka akawa anapambana huku anasema, ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali, nahnu wa rabbul baiti aula bin nabi, tallahi la yahkumu fina ibn ad-da'i, adribu bis-sayfi uhami an abi darba ghulamin hashimiyin qurashi. Mimi ni Ali mtoto wa Husayn ibn Ali, sisi na bwana wa Al-Kaaba, sisi wallah ndiyo tuna haki zaidi na Mtume, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Ubaidillah bin Ziyadi hawezi kuwa kiongozi kwetu sisi. Nitapambana kwa upanga wangu huu nikiwa ninamlinda baba yangu, ninamlinda mtoto wa Mtume. Pigo na pambano la kijana wa Kihashim, kijana wa Kikuraishi. Al-Imamu al-Husayn alipomuona mwanawe katika mazingira yale alishindwa kuvumilia, machozi yakawa yanamtoka. Akamwambia Umar bin Saad, Umar bin Saad, una nini? Qataa Allahu rahimak kama qata'ta rahimi, Mungu akate familia yako kama ulivyoikata familia yangu, na huku hafidhi ukaribu wangu kwa Mtume sallallahu alayhi wa ale, na Mungu akupelekee mtu atakaye kuchinja ukiwa katika tandiko lako, ukiwa kitandani kwako. Alafu Hussein akanyanyua ndevu zake na mikono yake mbinguni akasema, Allahumma ishhad ala haula, Mungu washuhudie hawa, faqad baraza ilaihim ashbaha nnasi birasulika Muhammad khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Wanapambana na mtu anayefanana zaidi na Mtume Muhammad kwa tabia na kwa maumbile na hata katika kuzungumza. Wa kunna idha ishtaqna ila ru'yati nabiyik, Na tulikuwa tunatamani sisi, tunapotamani kumuona mtume wako tunamwangalia Aliyul Akbar. Ewe Mwenyezi Mungu, famna'hum barakati al-ard, wazuilie baraka ya ardhi, wafariquhum tafriqa, wagawe, wamaziquhum tamziqa, wafanye vipande vipande, waj'alhum tara'iqa qidada, wafanye ni magurupu mengi, wala turdi alwulata anhum abada, na wala viongozi wasiwaridhie. Fa innahum da'auna liyansuruna, kwa sababu wametuita ili watunusuru. Thumma adaw alaina yuqatiluna, lakini leo wametubadilikia wanatupiga na kutuua. Alafu akasoma neno lake Mwenyezi Mungu, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam na Nuh na watu wa Ibrahim na watu wa Imran kuliko viumbe wengine wa kawaida, watoto baada ya watoto baada ya watoto, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kujua. Aliyul Akbar akapambana, kiu kikamzidi, akarudi kwa baba yake, anamtaka msaada wa maji na anamweleza kiu ambavyo imemkamata. Husaini alipoelezwa na mwanawe, fabaka al-Husain, Husaini akalia akasema, wa ghautha, ewe msaada, ewe wapi tutapata msaada? Ma asraa almultaqa bijaddik, muda si mfupi utakutana na babu yako. Fayasqika bikaasihi shurbatan la tadhmau ba'daha, atakunyesha maji ambayo hutopata kiu tena milele. Wa akhadha lisana, akachukua ulimi wake akamwekea mwanawe ili aufyonze, akamwekea pete kwenye ulimi ili aifyonze pete ile, lakini pete ile ilikuwa haina ute wala haina aina yoyote. Akarudi Ali kwenye uwanja wa mapambano akiwa anafurahi ya kwamba muda si mrefu atakutana na babu yake Mtume sallallahu alayhi wa ale. Akenda akazidi kupambana, akawapiga watu, akaua katika maadui, akaonyesha ushujaa kama ushujaa wa babu yake al-Imam Ali alayhi salam. Bwana mmoja anaitwa Murra ibn Munqidh al-Abadi akasema, nipate madhambi nife kama sikumtia huzuni Husaini kwa kumuua mwanawe huyu Aliyul Akbar. Akampiga mshare kwenye mgongo wake, akamrushia mshare katika mgongo wake, akampiga na upanga juu ya kichwa chake, akakipasua kichwa cha Aliyul Akbar, akainama, akamuinamia, akamlalia farasi wake. Baada ya kumlalia farasi, fahtamalahu ila almuaskari alada, akaelekea kwenye askari, kwenye maadui, wakamzunguka kutoka kila upande, wakamkata Aliyul Akbar vipande vipande. Akawa anaita kwa sauti ya juu kumuita baba yake, alaika minni salamu aba Abdillah, ewe aba Abdillah, amani iwe juu yako. Hadha jaddi qad sakani bikaasihi shurbatan la adhma'u ba'daha, huyu hapa babu amekusha ninywesha maji, maji ambayo sitopata kiu milele. Wa huwa yaqulu inna laka ka'san madhkhura, huku ananiambia kuna glasi nyingine umewekewa. Al-Imamu al-Husain aliposikia sauti ya mwanawe akenda haraka, wankabba alai, akamuinamia, wadi'an khaddahu ala khaddihi, akaweka paja lake, akaweka shavu lake kwenye shavu la mwanawe. Wa huwa yaqul, huku akisema, ala dunya ba'daka al-afa, ala dunya ba'daka al-afa, dunia tena haina raha baada yako Aliyul Akbar. Ma ajra'uhum ala arrahman, ma ajra'uhum ala arrahman, ni ubaya wao ulioje kwa Mungu kuvunja heshima ya Mtume. Yaizu ala jaddika wa abik an tad'uwahum fala yujibu. Ewe Ali, yaizu ala jaddika wa abik, Ni jambo zito kwa babu yako na baba yako uwe unawaita unataka msaada, fala yujibunak, lakini hawakuitikii. Watastaghithu bihim fala yughithunak, unawataka msaada lakini na wao hawawezi kukusaidia chochote. Thumma akhadha bikaffihi min damihi tahir, alafu akachukua damu ya mwanawe Aliyul Akbar, warama bihi nahwa samaa, akairusha mbinguni. Falam yasqut minhu qatra, hata tone moja halikuanguka chini ardhini. Akawaamrisha wanawe an yahmiluhu ila alkhayma, wambebe Aliyul Akbar wampeleke kwenye hema. Wakaja naye kwenye hema, wakamuweka. Familia ya Mtume, familia ya Hussein ikawa imemzunguka, damu zinamtoka kila mahala. Wakamzunguka Aliyul Akbar, wakawa wanalia, wakawa wanahuzunika. Zainab alayha salam akatoka akamuona mtoto wa kaka yake, akawa anapiga kelele. Faalqat binafsiha alayhi, akaitupa nafsi yake kwa mtoto wa kaka yake Aliyul Akbar, akawa amekaa hapo anamlilia. Akatoka baada yake Abdullah bin Muslim bin Aqil ibn Abi Talib, mama yake anaitwa Ruqayyah al-Kubra binti ya Amiri al-Mu'minin alayhi salam, akawa anasema alyawma alqa musliman wa huwa abi wa asabatu badu ala dini nabi, siku hii ya leo nitakutana na Muslim na Muslim ndiyo baba yangu, nitapambana na hili gurupu ambalo limeamua kuiacha dini ya Mtume. Akapambana, akaua watu, akaua gurupu la watu. Bwana mmoja anaitwa Yazid ibn Raqad al-Juhani akamshambulia, akampiga upanga wa kwenye uso wake, akamkata japa lake la uso, hakaweza, akashindwa kupambana kwa sababu haoni tena. Faqal Allahumma innahum mustaqalluna wastadhalluna faqtuluhum kama qataluna. Akawa anamuomba Mungu, anasema ewe Mungu, hakika watu hawa wametuona wachache, wametuona madhalili, Mungu waue kama walivyotuua. Alipokuwa anaomba dua hii, bwana mmoja akamrushia mshare, akampiga nao kwenye kifua chake, akaanguka hapo hapo, akafa, akaiaga dunia. Wakaanza kupambana Ali wa Abi Talib, familia na watoto wa al-Imamu Ali, na hilo ni baada ya kuuawa Abdullah bin Muslim. Wakapambana Alu Ali, pambano la nguvu. Al-Imamu al-Husaini akawaambia, sabran ala al-maut ya bani umumati, vumilieni mauti enye watoto wa shangazi zangu, na apa kwa Mwenyezi Mungu hamtoona tena udhalili baada ya siku hii ya leo. Katika waliopambana ni Aun ibn Abdullah bin Jaafar at-Tayyar, mama yake ni Aqila Zainab, na ndugu yake Muhammad na mama yake Khawsa, na Abdurrahman ibn Aqil ibn Abi Talib na ndugu yake Jaafar bin Aqil, na Muhammad bin Muslim bin Aqil. Na vile vile akashambuliwa mtoto wa al-Imamu al-Hasan anayeitwa Hasanul Muthanna, akapata majeraha 18, mkono wake wa kuume ukakatwa, lakini kwa bahati mbaya hakufa hapo, alibakia mzima. Vile vile akatoka Abu Bakar mtoto wa Amirul Mu'minin Ali, na jina lake anaitwa Muhammad, aliuawa ni Zahru ibn Badru an-Nukhai. Akatoka vile vile Abdallah ibn Aqil, akawa anapambana mpaka majeraha yakawa mengi, akaanguka chini. Akaja Uthman ibn Khalid at-Tamimi akamuua mtoto huyu wa al-Imam Ali. Baada ya hapo akatoka Qasim pamoja na ndugu yake, akatoka Abu Bakar ibn al-Hasan mtoto wa Amiri al-Mu'minin, na yeye ni Abdallah na yeye na Abdallah al-Akbar, na mama yake ni mama zao ni kijakazi ambaye anaitwa Ramla, akapambana mpaka akauawa. Akatoka baada yake ndugu yake upande wa mama yake na baba yake Qasim, akiwa ni kijana ambaye bado Hajafikia balehe. Al-Imamu al-Husain alipomwangalia mtoto huyu i'tanaqathu abratuhu, Husaini akaanza kulia, alafu akampa idhini ya kwenda kupambana. Mkononi kwake akawa na upanga, amevaa kanzu, amevaa shuka, na miguuni mwake akawa amevaa ndala mbili. Akenda kupigana akiwa na upanga wake. Wakati yuko katika mapambano, ndala yake ikakatika, ikaharibika. Hakujali. Qasim ibn al-Imam al-Hasan akainama chini ili kuitengeneza ndala yake. Lakini kabla ya kwenda kwenye uwanja wa mapambano, ami yake al-Imam al-Hussein alikuwa amekataa kumruhusu kwenda kwenye mapambano na kwenda kwenye kupigana, lakini akampa wasia aliyoandikiwa ni kaka yake al-Imam al-Hasan ya kwamba kuna siku ambayo watakuwepo al-Imam al-Hussein atakuwa peke yake, msaidie na wala usikae mbali. Alipokuwa Qasim anaitengeneza ndala yake, bwana anaitwa Amr ibn Saad ibn Nufail al-Azdi akamwambia Humaid ibn Muslim, unataka nini kwa huyu mtoto? Inakutosha wale uliowaua katika watu wazima. Akasema, wallah, nitamshambulia huyu mpaka nimuue. Akenda akaunyanyua upanga wake akampiga nao kwenye kichwa, kijana yule akaanguka chini. Faqala ya amma, akawa analia Qasim, anamuita ami yake. Faatahu lhusainu kallaithi lghadban, Husaini akaja kama vile simba aliyekasirika, akampiga Amri kwa upanga, akauzuilia, akaweza kumchana. Fasaha sayhatan adhima, akapiga ukelele, watu wake wakaja wakamtetea, wakamuondoa. Giza, vumbi lilipokuwa limeondoka, Husaini akawa amesimama kwenye kichwa cha mtoto yule. Mtoto akawa anarusha miguu kama vile unavyoona kuku waliyechinjwa. Husaini akawa anasema, bu'dan liqaumin qataluk khasmuhum yawma alqiyamati jadduk, kuangamia ni kwa wale watu waliokuua, khasimu wao siku ya Kiyama ni babu yako. Alafu akasema, azza wallahi ala ammik an tad'uwahu fala yujibuk, ni jambo zito unamuita ami yako lakini ami yako akujibu. Au yujibuka thumma la yanfa'uk, au anakujibu lakini hakufaidishi chochote. Sautun wallahi kathura watiruhu wa qalla nasiruhu, ni sauti wallah iliyokuwa nyingi sauti yake, lakini wa kumsaidia ni wachache. Thumma ihtamalahu, Husaini akambeba mwanawe mtoto wa kaka yake. Alipombeba kifua chake akawa amemtegemeza kwenye kifua chake. Warijlahu yakhutani fil ard, na miguu yake inamburutika kwa sababu Husaini alikuwa kwenye hali mbaya, msiba ni mzito. Husaini alikuwa hawezi kusimama, anaposimama anainama chini, damu zikawa zinamwenea al-Imam al-Husaini kwenye kifua chake. Faalqahu ma Ali al-Akbar, akambeba akenda akamweka pamoja na Ali al-Akbar pamoja na walio wao wengine katika Ahlul Bait. Baada ya hapo akanyanyua mikono mbinguni akamwambia Mungu, Allahumma ahsihim adada, Mungu dhibiti idadi yao, Mungu hawa wadhibiti usiwasahau, Mungu usiwasamehe milele madhambi yao. Sabran ya bani umumati, vumilieni ewe watoto wa ami yangu, ewe watoto wa shangazi zangu. Sabran ya ahla baiti, vumilieni henye watu wa nyumbani kwangu. La raaitum hawanan ba'da hadha alyawmi abada, hamtoona tena udhaifu siku nyingine. Husaini akabakia, mara anamwangalia Aliyul Akbar, mara anamwangalia Aliyul, mara anamwangalia Qasim na wengine, huku wanalia, huku wanasikitika. Walamma raa al-Abbas alayhi salam kithrata al-qatla, Abbas alipoona wingi wa watu waliouawa katika watu wake, aliomba ruhusa kumwambia kaka yake ampe ruhusa ya kupambana.
Al-Imamu al-Hussein akamkatalia kwenda kwenye uwanja wa mapambano, akamwambia, wewe utakapoondoka basi askari wangu wote watatapanyika na nitakuwa sina mtu wa kumsaidia. Lakini Abul Fadhl al-Abbas alizidi kumsihi al-Imam al-Hussein kwamba ampe ruhusa ya kwenda kwenye mapambano. Alipozidi kuomba ruhusa, akamwambia, basi kama hakuna budi, nenda ukawaletee maji hawa watoto. Lakini kabla ya hapo akataka kwamba Imamu Hussein akampa maelekezo ya kwamba ende akazungumze na jeshi la Yazidi na kuwaeleza. Akaenda akawaeleza na kuzungumza nao, lakini hakuna mtu aliyemsikia wala aliyemuelewa. Imamu akamwambia, basi nenda ukachote maji kuwaletea hao watoto. Watoto waliposikia habari ya maji, akiwemo Sukaina, akamwelekea Abul Fadhl al-Abbas akamwambia al-atash, kiu. Abul Fadhl al-Abbas akamwahidi ya kwamba atakuja na maji. Akapanda farasi wake, akakichukua kiriba, akapambana na gurupu kubwa la maadui mpaka akaweza kuwashinda, akafika kwenye mto Furat. Alipofika pale, akayachota maji akayajaza kwenye kiriba, na kabla ya kuondoka akapeleka mkono ili aweze kunywa maji kwa sababu ya kiu aliyokuwa nayo. Alipoyachota maji, alipotaka kuyapeleka kwenye kinywa akashindwa kuyanywa, akawa anasema, ya nafsu min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kunti an takuni hadha al-Husainu waridu al-manuni wa tashrabina barida al-ma'ini tallahi ma hadha fi'alu dini. Ewe nafsi, baada ya Husaini huna thamani tena, wala hustahiki kubakia hapa duniani. Huyu hapa Hussein, mauti yako mbele yake, mauti yanayaelekea, alafu wewe unakunywa maji yaliyokuwa baridi, yaliyokuwa safi. Hiki sio kitendo cha dini, wala sio kitendo cha mtu mwenye dini na mwenye mtu yakini na Uislamu. Akajaza kiriba chake, akatoka kuelekea kwenye hema, lakini watu wakawa wanamzunguka kutoka kila upande. Bwana mmoja anaitwa Zaid ibn Raqad al-Juhani akajificha nje nyuma ya mtende, akamvizia, akamkata mkono wake wa kuume, akaurusha upanga wake, akawa anapambana kwa mkono wake wa kushoto, akawa anasema, inqata'tum yamini inni uhami abadan an dini wa an imamin sadiqil yaqini najlu nabiyyi tahiri al-amini. Wallah, kama mtaukata mkono wangu wa kuume, mimi nalinda milele dini yangu, nalinda milele daiman dini yangu, na namlinda imamu mkweli mwenye yakini, mtoto wa mtume mtaharifu mwaminifu. Hakujali kukatwa mkono wake wa kuume, ikawa hamu yake kubwa ni kuhakikisha maji yanafika kwenye hema ya wafikie watoto wa al-Imamu al-Hussein. Lakini bwana mmoja anayeitwa Hakim ibn Tufail akajificha nyuma ya mtende. Alipomuona anapita, akamvizia, akamkata mkono wake wa kushoto. Akabakia Abul Fadhl al-Abbas hana mkono wa kuume wala hana mkono wa kushoto. Mishare ikawa inamjia kama vile unavyoona maji. Mishare ikawa ni mingi inakuja, baadhi ya mishare ikampata kwenye kifua, baadhi ya mishare ikampata kwenye miguu. Bwana mmoja akachukua fimbo ya chuma akampiga naye kwenye kichwa chake, akaanguka chini. Wasakata ala al-ard, akaanguka ardhini. Alipoanguka Abul Fadhl al-Abbas akawa anamuita Hussein, anamwambia alaika minni salama aba Abdillah, ewe aba Abdillah, amani we juu yako. Faatahu al-Hussein. Hussein aliposikia kelele za Abul Fadhl al-Abbas akatoka haraka akawa anakimbia. Alipofika Hussein akamwangalia ndugu yake yuko katika mazingira yale, mikono miwili yote hanayo, Kichwa chake kinatoka ubongo. Msiba ukawa mzito kwa Hussein, akawa anasema alana kad inkasara dhahri, hivi sasa tena mgongo wangu umevunjika, tena siwezi kusimama, siwezi kufanya lolote. Akawa amebakia pale anamliwaza ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, akambeba akawa anampangusa mchanga. Abul Fadhl al-Abbas akawa analia. Alipokuwa analia, Hussein akamwambia, ni kitu gani kinachokuliza ndugu yangu? Kwa sababu wewe leo ukikata roho hapa tayari uko pamoja na Mtume, uko pamoja na Fatima, ni kitu gani kinachokuliza? Anamwambia, kaka yangu, hivi sasa wewe umebeba kichwa changu unanipangusa mchanga, lakini baada ya lisali moja nani atabeba kichwa chako? Nani atakupangusa mchanga? Akataka ambebe ampeleke kwenye hema kama alivyowapeleka wengine Abul Fadhl al-Abbas. Akakataa, akamwambia, kaka, naomba uniache hapa hapa. Akamuuliza, ndugu yangu, kwa nini hutaki nikupeleke kwenye hema? Akamwambia, inni mustahin min ibnatika Sukaina, mimi namuona aibu mwanao Sukaina kwa sababu nimemwahidi kwamba nitamletea maji. Vipi nikiondoka nikienda itakuwaje? Hussein akawa analia, akamuacha hapo alipo. Rajaa al-Husaini ila al-khayma munkasira. Hussein akarudi kwenye hema akiwa amevunjika, amekata tamaa, anainama, hawezi kusimama kisawasawa. Hazinan bakia, akiwa na huzni. Yukafkif dumuahu bikamme, anafuta machozi kwa mkono wake, kwa nguo yake. Akawa anakwenda kwenye hema huku anaomba msaada. Ama min mughithin yughithuna, hivi ama min mughithin yughithuna, hivi hakuna mtu anayeweza kutoa msaada kwa watoto wa Mtume akatusaidia? Ama min mujirin yujiruna, hivi hakuna mtu ambaye anaweza kutoa aina yoyote ya msaada? Ama min talibi haqqin yansuruna, hivi hakuna anayeweza kutunusuru? Ama min khaifin minan nari fayadhubu anna, hivi hakuna mtu anayeogopa moto akaweza kutusaidia? Faatatuhu Sukaina, Sukaina akamjia. Alipomjia anamuuliza, aina ammi al-Abbas, baba ami yangu Abbas yuko wapi? Mbona namuona ami yangu Abbas amechelewa, na si kawaida yake kuchelewa, mbona amechelewa hajarudi mpaka sasa? Husaini akawa anashindwa kujibu, akawa analia, lakini Sukaina akawa anamng'ang'ania, ami yangu Abbasi yuko wapi? Ameniahidi kwamba ataniletea maji, mbona bado hajaniletea maji? Akamwambia, inna ammika la Abbas, ami yako Abbasi amekusha tokwa na roho, hayuko tena na sisi. Zainabu akayasikia yale maneno. Alipoyasikia Zainabu akawa analia huku anasema, wa akha ewe kaka yangu, ewe ndugu yangu, wa Abbasa, ewe Abasi wangu, wa dhai'atana ba'dak, ewe kuangamia kwetu, kupotea kwetu, hatuna mtu wa kutuchunga tena baada ya wewe Abbas. Wanawake wakalia, Al-Imamu Al-Hussein naye akalia pamoja na wanawake, akawa na yeye anasema wa dhai'atana ba'daka. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam akaenda kwenye uwanja wa mapambano baada ya kuuawa Abil Fadhl al-Abbas.
Hussein akasimama kwenye uwanja wa mapambano, akawa anaangalia upande wa kuume, anaangalia upande wa kushoto. Lam yara ahadan yansuru, hakupata mtu yoyote wa kuweza kumsaidia. Masahaba zake wote wako chini ya ardhi, wameuawa, wamesambaratika kama vile unavyoona kondoo wakati wakichinjwa. Lakini jambo kubwa la kutisha la kuhuzunisha, hana mtu. Huku Hussein anasikia sauti za watoto, sauti za wajane zikitaka maji na wakilia. Hapo Hussein alilia, akanyanyua sauti yake tena akiomba msaada. Hal min dhabin an harami rasulillah, hal min muwahidin yakhafu llaha fina, hivi hakuna mtu akutusaidia? Hal min mughithin yarju llaha fi ighathatina, hivi hakuna mtu wa kutoa msaada ambaye Mungu atamlipa kwa msaada wake? Fartafaat aswatu nisa, sauti za wanawake zikanyanyuka kwa kilio. Alimamu Sajjad akatoka akawa amekamata fimbo anategemea, huku amekamata upanga Alimamu Zainul Abidin, kwa sababu ni mgonjwa, upanga hawezi kuubeba, anauburuta, huku ana bakora anategemea, na yeye ni mgonjwa. Anakwenda kupambana, anakwenda kumsaidia Husaini. Husaini alipokuwa anataka msaada, Husaini akapiga kelele, akamwambia Ummu Kulthum, ihbisi, mzuie, kwa sababu akiuliwa yeye hujja na kiongozi baada ya mtume na familia ya mtume itakuwa hakuna tena. Akamrudisha kwenye mahala pake pa kupumzika, akamrudisha kwenye hema. Alimamu Al-Husain alayhi salam akaiaga familia yake, akavaa nguo ndani za kuchakaa ili nguo hizi zisiweze kuvuliwa baada ya yeye kuuawa, kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba atanyang'anywa nguo zake zote. Akabakia na nguo za zamani ndani. Wakati anataka kuelekea kwenye mapambano, dada yake Zainab akamjia na mtoto wa miezi 6 anaitwa Abdallah Radhia. Akamwambia mtoto huyu mama yake maziwa yamemkauka na maji hakuna, kwa hivyo na kuomba uende ukawaombe maji mabwana hawa. Alimamu Al-Husain akamchukua mwanawe, akawa anambusu huku na kule, anampiga busu, anamshumu, akaenda naye mpaka mbele za maadui, akawaambia idha kana jad, akawaambia ya kwamba mmewaua masahaba wangu, mmewaua watu wangu, hakuna aliyebakia isipokuwa huyu mtoto wa miezi 6. Huyu dhambi yake ni nini? Naomba mumpatie chochote, hata tone moja la maji. Wakati wanazungumza habari ile, wakati anawaambia kwamba mumpe maji, jeshi la Yazid likagawika makundi mawili. Kundi likasema mpeni maji kwa sababu hana dhambi lolote. Kundi jingine likasema kwamba haiwezekani, amiri na kiongozi amesema nyumba hii tuhakikishe wote wanakufa, hakuna anayebakia hata mtu mmoja. Umar bin Saad akamwambia Harmala bin Kahil al-Asadi, ebu ondoa mivutano ya hawa jamaa. Harmala akachukua upinde, akachukua mshare, akauweka kwenye upinde, akasubiria mtoto wa Husaini anyanyuliwe. Mtoto wa Husaini aliponyanyuliwa, Harmala anasema nikawa najiuliza wapi nitampiga. Aliponyanyua mkono wake, anasema nikaiona shingo yake kama vile shingo ya birika ya fedha ina anasema nikauchukua mshare nikauweka vizuri kwenye upinde wangu, nikaurusha mshare kumrushia mtoto. Fadhabahahu, mshare ule ukamwingia kwenye sikio, ukamtoka mtoto kwenye sikio jingine. Baadhi ya riwaya zinasema mshare ule uliingia kwenye shingo ukatokea kwenye shingo nyingine, ukatokea upande mwingine wa shingo. Al-Imamu Al-Husain huku amemkamata mwanawe, mwanawe akachinjwa, Akiwa mbele za mikono yake Alimamu Lhusein alayhi salam akawa analia, akaichukua damu ya mwanawe akairusha ya Husein akairusha juu, hata tone moja halijaanguka chini. Bwana mmoja akarusha mshare, alipourusha mshare ukampata Alimamu Lhusein kwenye mdomo wake, domo la Alimamu Lhuseini likawa linatoka damu. Huseini akawa analia huku anasema, rabbi la tatrukni wahida faqad tara alkuffara waljuhuda, Mungu naomba usiniache nikiwa peke yangu, unawaona wapinzani, unawaona makafiri. Assalamu ala Abdillahi Radhi. Alimamu Lhuseini akawa anasema, Allahumma hawin ma nazala bi innahu biaini llah, Mungu huu msiba ulionikumba nifanyie wepesi, msiba huu umenikumba kwa sababu ya Mungu. Allahumma la yakunu ahwanu alaika min fasil, Mungu lisiwe hili ni jepesi zaidi, lifanye liwe zito kama vile ngamia na mtoto ngamia wa Saleh alivyouawa. Ilahi in kunta habasta anna nasr, Mungu kama umetuzuilia hakuna mtu wa kutusaidia, faj'alhu lima huwa khairun min, Mungu basi tupe bora zaidi. Wantaqim lana min adh-dhalimin, na Mungu tuadhibie madhalimu wetu. Waj'al ma halla bina fil ajil. Ya Husaini waj'al ma halla bina fil ajil dhakhiratan lana fil ajil, na hili ambalo limetukumba leo Mungu tuwekee siku ya Kiyama utulipe. Allahumma anta shahidu ala qaumin qatalu ashbaha nnasi birasulik, Mungu naomba ushuhudie uone kwa macho yako watu hao wamemuua mtu anayefanana na mtume wako. Alimamu Lhuseini akasikia sauti inamwambia, ya Husein da'ahu ya Husein fa inna lahu murdhi'an fil janna, huyo anaye mtu wa kumnyonyesha peponi. Thumma nazala alayhi salamu an farasih, Huseini akashuka kutoka kwenye farasi wake akamchimbia shimo mtoto yule akamzika akiwa na damu zake. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Huseini akaelekea kwenye mapambano, ametoa upanga wake akawa anapambana mtu mmoja baada ya mmoja. Kila aliyetoka kupambana na Alimamu Lhusein, Huseini alimuua kwa ushujaa aliyokuwa nao. Umar ibn Saad akawaambia watu, hivi mnajua huyo mnayepambana naye? Huyo ni mtu wa shujaa, huyo ni mtu aliyewaua Waarabu, huyo baba yake ni Ali bin Abi Talib, hamuwezi kumshinda, mshambulieni kwa pamoja. Alimamu Lhuseini akawaambia, ya shi'ata ali Abi Sufyan, in lam yakun lakum dinun wa kuntum la takhafuna almaad fakunu ahraran fi dunyakum, kama nyinyi hamuogopi Mungu na wala hamuamini kiyama, basi ebu kuweni huru. Je, kuna haki ya kuniua mtu kama mimi? Mimi si ni mtoto wa mtume wenu? Mimi si ni mtoto wa Fatima? Pamoja na hayo yote, Shimru bin Dhiljawshan akamwambia ya kwamba hatukuelewi lolote wala hatufahamu lolote. Alimamu Lhusein akapata fursa, akaenda kuangalia familia yake kwa mara nyingine na kuiaga. Akawaaga kwa mara ya pili, akawaamrisha kusubiri, akawaambia istaidu lilbala, jiandaeni na mabalaa na matatizo. Waalamu anna Allaha hamikum, jueni kwamba Mungu atawalindeni. Wahafidhukum anna Allaha ta'ala hamikum wahafidhakum wasayunjiakum min sharri al-a'da, Mungu atawahafidhini, atawaepusheni na shari ya maadui na atafanya mwisho wa jambo lenu ni kheri, na atamuadhibu adui yenu kwa aina nyingi za adhabu na aina tofauti. Alipokuwa anataka kuondoka, Aqila Zainabu akamwambia, kaka, naomba unisubiri, naomba tuagane kwa mara ya mwisho. Husaini akasimama, Zainabu akenda mpaka karibu na Hussein, akamwambia, naomba unifungulie tumbo lako. Akambusu kwenye kitovu chake, akamwambia Fatima. Zainabu akamwambia, mama Fatima aliniambia siku utakapomuona kaka yako Hussein wahidan faridan la nasira lahu wala muina, hana mtu wa kumsaidia, nenda kambusu kwenye kifua chake, nenda kambusu kwenye kitovu chake, umpe salamu hizo ni kutoka kwa mama yake Fatima Zahra. Akenda akambusu, akamwambia hizo ni salamu nilizopewa ni Fatima binti ya Mtume. Al-Imam al-Hussein akamwangalia Sukaina, akampata Sukaina binti yake amejitenga kando, amekaa faragha peke yake anafikiria. Husaini akamwangalia, akenda akamfuata, akamwambia Sukaina, vumilia. Sukaina, fanya subra. Hadha alwida'u azizati walmultaqa yawma alqiyamati inda haudhi alkauthari. Sukaina, kipenzi changu, huku ndio kuagana kwa mwisho, hatutoonana tena, tutaonana tena siku ya Kiyama mbele za mto Kauthar. Fadai lbukaa. Sukaina, acha kulia. Walil asari tahayai, jiandae kukamatwa mateka na kufungwa nyororo, vumilie. Utakaponiona niko ardhini nimeuawa, nimekata kichwa, vumilia. Akamwambia Umar bin Saad, waihakum uhjumu alaihi madama mashghulan binafsih. Umar bin Saad akasema, akawaambia wanajeshi wake, mshambulieni Hussein muda wa kuwa hivi sasa anashughulika na familia yake. Wakamshambulia imamu wenu Hussein kutoka kila upande na kutoka kila mahala. Wengine wakampiga mawe, wengine wakamrushia mishare, akawa anashambuliwa kama vile unavyoona mwizi anavyoshambuliwa. Majeraha yakamzidi Hussein, akabakia chini, ameanguka, hawezi kufanya lolote, hawezi kufanya chochote. Bwana mmoja anaitwa Zaraa ibn Sharik akaja akampiga al-Imamu al-Hussein kwenye bega lake. Akaja bwana mmoja anaitwa Hussein akampiga kwenye koo yake. Akaja bwana mmoja akampiga mgongoni mwake. Akaja bwana mmoja anaitwa Salih ibn Wahab akampiga ubavuni. Al-Imamu al-Husaini akabakia hana nguvu, akanyanyua mikono anamuomba Mungu, na ilikuwa ndiyo dua ya mwisho ya Al-Imamu al-Husaini. Naomba usikilize dua ya Husaini, dua inayoliza na kuhuzunisha. Allahumma anta mutaali lmakan adhimu ljabarut shadidu lmihal ghaniyun anil khalaiq aridu lkibriya. Ilikuwa ndiyo dua ya mwisho aliyoiomba Alimamu Lhusein. Mwisho anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, Allahumma uhkum bainana wa baina qaumina fa innahum gharuna wa khadhaluna. Mungu, hukumu kati yetu na kati ya watu hao waliotuhadaa wakatuita ili watunusuru, leo hawakutunusuru. Sabran ala qadaik, Mungu naomba unipe uvumilivu kwenye subira yako. Ya Rabbi la ilaha siwak, Mungu, sina mtu mwingine isipokuwa wewe. Ya ghiyatha almustaghithin, ewe Mungu unayesaidia watu. Mali rabbun siwak, sina Mungu isipokuwa wewe. Wala maabudun siwak, sina wa kumwabudu isiyokuwa wewe. Wakazidi kumshambulia Abi Abdillahi al-Husayn. Husaini akabakia chini hana nguvu. Umar bin Saadi akatoa amri kwamba Husaini ende akamalizwe. Ummu Kulthumu na Zainabu wakamsikia Husaini analia, wakaelekea kwenye uwanja wa mapambano, wakawa wanalia wanasema, wa Muhammada, wa Muhammada, wa Husaina. Husaini akawa ameanguka chini ardhini, hawezi kufanya lolote. Umar bin Saadi akamwambia Shimri bin Dhiljawshan, nenda ukammalize Husaini, nenda. Shimru bin Dhiljawshan akachukua kisu, akaja akakaa kwenye kifua cha Alimamu al-Husain, akatoa kisu kumkata Alimamu al-Husain. Alipokuwa anataka kumchinja, alikuwa anaona uso wa Mtume, akamgeuza upande wa pili, akamchinja. Wa Husaina, wa Husaina. Inna lillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa sayalamu alladhina dhalamu ahla Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun.
يا فاطمة قومي إلى الطفوف، هذا حسين كعبة.